Juzi watu wamekufa hawajafa, yaani vifo mbalimbali. Sasa Allah anatutahadharisha, tupo ndani ya chumba cha mtihani, sisi ni marehemu watarajiwa. Hebu tufanye vizuri chumbani hapa ili tuulinde ufaulu, tukifa tufe aliyakuwa Allah ameturidhia. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Komaa duniani, tengeneza CV, rudi salama kwa Mola wako. Ewe nafsi uliyotulizana, wakati wenzio wamekosa utulivu duniani, kwenye dini hawako hewani, wako hewani kwenye mipira. Wakija kuswali kuondoa lawama, mili iko msikitini, lakini hisia ziko nje ya nini? Ya msikiti. Kwenye mawaidha wanakuambia muda mrefu wamevurugwa, kwenye mipira wanatulia. We yumba tu, ila Allah anaona. Mnateketeza mioyo, mnakosa ladha ya dini, mnajaza ladha ya upuuzi. Leo akifungwa Maniu, mtu anasikitika, balaa, tumepigwa mwanangu, wapi Ulaya, ngapi sita. Wewe unabeba mizigo sio kuhusu, wewe una akili kweli? Sikitika nyumbani kwako dini hamna. Sikitika kila siku, imani yako inafanya nini? Inashuka. Fikiria ufanye nini upandishe imani. Safari ya kurudi kwa Allah imeiva, unakwama wapi wewe? Wanakuja wageni kuja kumtangaza Allah, hata hisia una, lakini ndio wewe kukiwa na mpira lazima uende ukakae, yani unataga kwenye mawaidha kelele, mpira burudani. Hizo bange sio bange, hizo bange. Wewe na kazi hiyo. Kwa hivyo hapa duniani yani tujiandae. Allah anasemaje kwenye Qur'ani, maneno mengine kwamba wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Hatuna kanuni ya kujalia kiumbe aishi milele. Je, Muhammad ukiondoka wao watabaki? Mabwana Muhammad kaondoka, kama dunia tamu, Muhammad yeye ndio alikuwa kiongozi wetu, kabaki. Basi wanaondoka watukufu, wanaondoka dhalili. Angalia maisha haya, na ndio maana mara kwa mara ukizisoma hadithi vizuri za Bwana Mtume Muhammad anatuhusia sana tuwe tunafanya ziara, tuwe tunatoka, tuwe tunakwenda kufanya ziara. Fazuruha fa innaha tudhakirukumul akhirah. Kuweni na utamaduni wa kufanya ziara katika viwanja vya makumbusho. Huenda mkiwa na utamaduni huo mtajikumbusha kuhusu safari yenu ya akhera. Kullu man alaiha, hakuna atakayebaki. Lau kama wangebaki watukufu wasingekubali kufa. Watukufu duniani wasingeondoka. Walikuwa na walinzi, walikuwa na pesa. Wakiumwa mafua wanakwenda kutibiwa wapi? Ulaya. Muda ulipofika wameondoka, hawajaondoka. Wako wapi marais nyinyi? Tujiulize. Bwana, ninawatamani mje ndani nyie, njoni tugawane mirathi huku. Njoni huku, mnapoteza huku. Wangekuwa marais, Karume hajabaki, kaondoka. Aliyekuwa anaitwa baba wa taifa kakunjika kwenye udongo, Mwalimu Nyerere yupo. Yuko wapi Mkapa? Kaondoka. Magufuli kamalizia. Haya, ukiwa jaji mkuu, Jaji Augustino Ramadhani kaondoka. Man anta, kwani we nani? Natoa listi ya watukufu wenye majina duniani wanajulikana. We majina yako mwisho mwanakoyekwe ndo nakujua, halivuki hata bahari. Man anta, we nani? Kama spika wa bunge machachari hajabakia duniani, Samueli Sitta yupo kwenye sita ya kaburi. Haya, ukiwa waziri mkuu hajabaki duniani, Edward Sokoine Moringe, ajali ya gari Mbono kaupata Morogoro kule kaondoka. Haya, ukiwa wewe ni waziri wa afya, Aaron Chiduo alikuwa na dhamana ya afya, lakini muda ulipofika kaondoka, hajaondoka, kashindwa kudhibiti afya yake. Haya, kama wewe utakuwa mbunge machachari, mwimba kwaya, muhamasishaji, kuna mbunge alivuma, muhamasishaji, tieni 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 tieni, naye katiwa kwenye udongo, komba, hajabaki, udongo unakomba, hauachi mtu. Lakini kama wewe utakuwa wewe labda shehe mkuu, Hemed bin Juma kaondoka, kafuatia Simba naye kaondoka. Kama utakuwa baraza la mashehe, hajabakia Gorogosi. Inna lillahi. Lakini kama utakuwa baraza la ulama, Kilemile hayupo. Kina Kombo Zanzibar huko wote wamefanya nini? Wameondoka. Mani anta, wewe nani wewe? Sikia, nafungua mafaili na mimi na listi ya watu wenye majina, sio mimi na wewe, majina yetu yanajulikana mfukoni tu, mwisho mtaani. Hawa watu walikuwa na majina. Kama wewe ni tajiri, hajabaki duniani mmiliki wa makampuni Reginald Mengi. Kila siku alikuwa gumzo, mara kasaidia walemavu, mara kaenda hapa, lakini Mengi leo kazimika, akashindwa kudhibiti uhai wake. Maana anta, kwani wewe nani? Lakini kama wewe utakuwa muhadhiri mkubwa Zanzibar, tumemzika Sheikh Nasoro nani jamani? Nasoro Bacho kaondoka Zanzibar. Kama wewe utakuwa ni muhadhiri, hajabakia Sheikh Nyundo. Nyundo amekuwa mpini kaburini sasa hivi, kaondoka. Man anta, wewe nani? Ndio wewe kuchezea dini, huna hamu hata kusikiza mawaidha. Yaani mawaidha yanatangazwa, wewe hata hamu huna, unainuka kwa jeuri, unaondoka, unadharau. Hivi wewe nani? Wanaondoka waungwana, itakuwa wewe na mimi. Man anta, wewe nani kwani wewe? Haya, kama wewe utakuwa ni mwanasiasa, kaburi limemmeza Mrema, kaburi limemmeza wakina Mtikila, wakina Wakatale, lakini kubwa zaidi Zanzibar haiwezi kamsahau Maalim Seif Sharifu Hamadi. Alipokuwa Kafu, bendera zilipepea akiwa ndio mwenyekiti wa Kafu. Alipohamia ACT Wazalendo, bendera za Kafu zilinyamaza, zikasimama bendera za ACT. Lakini ulipofika muda kwenda kaburini, bendera zimemgomea, kaenda peke yake. Mani anta, kwani we nani? Wewe unajisikiaje? Haya, namna ulivyo, fazuruha fa innaha tudhakirukum al-akhirah. Nendeni viwanja vya makumbusho makaburini. Namna ulivyo lazima ukaone fotokopi yako, mfano wako, hamna aliyebaki. Namna ulivyo, ukiwa kuchagua wewe ni mpiga ramli, basi Yaya Hoseni aliweza kutabiri vifo vya marais vya nani, lakini mwenyewe alishindwa kutabiri kifo chake, kalazwa hajalazwa. Haya, wewe chagua unavyotaka. Ukichagua kuwa muadhiri, tunaendelea kuwamimina. Riko hajapona. Haya, twende Omar Bashiri, mwadhiri machachari bara kule, hajapona, kaondoka. Haya, twende muadhiri wapo wengi, listi siwezi kuimaliza. Lakini ukichagua maisha ya kuwa wewe msanii, hajabakia Kanumba, kaondoka. Alikuwa anafundisha watu kutongoza mademu, watu wamelia kweli kweli, da kaondoka. Tutashushaje mistari kwa mademu? Wamemlilia kwa sababu ya mistari ya mademu. Inna lillahi. Namna ulivyo lazima ufe. Hajabakia Sharo bilionea, tozi mmoja kalamba udongo. Kama wewe utachagua kuwa mwanamuziki Mangwea Bongo Flava, kalamba. Lakini kama utachagua kuimba taarabu, haya, hajabakia Omar Kopa. Omar Kopa mtoto wa Hadija nani jamani? Kopa, kaka wa nani? Wa Zuchu. Kabaki hajabaki? Hajabaki. Haya, mwingine alitoka huku mzee naye mtu mzima, naye hajachoka, naye akawa anaimba taarabu. Yuko wapi bi harusi? Aje hapa tuhangaike naye, Isamato na Zanzibar. Kalamba udongo. Badala ya kuhangaika na bi harusi, anahangaika na adhabu za kaburini. Mani anta, we nani? Wako wapi waimba taarabu wakina Nasma? Wako wapi kina Bikidude Zanzibar? Vimekuwa vidude kaburini sasa. Namna ulivyo lazima ufe. Ukichagua maisha ya kuwa mcheza mpira, Saidi Mwamba Kizota wa Yanga wamezika, lakini hajabaki Masogange wa Simba. Nani huyu nani wanamuita Mafisango wa Simba, nao wamefanya nini? Kazikwa. Aidha ukichagua kuwa mfadhili wa mpira, Hans Poppe wa Simba kazikwa na Gulamali wa Yanga kazikwa. Ukichagua kuwa mzee wa timu za mipira, maana kuna wazee umri unaenda, badala ya kuomba toba wanabeba shida za mipira. Si ndio wenyewe wazee wenyewe wa Yanga, ndio sie, mdomo wenyewe umepinda, meno huna kenge wewe. Badala ya kuomba toba unajibebesha mizigo. Omba toba wewe, sisi ndio wenyewe, ndio wenyewe, ndio wenyewe.
Yupo mzee anaitwa Akili. Malizieni jamani, au hamjui hizi habari? Akili Mali wa Yanga kazikwa. Wewe chagua unavyochagua. Namna unavyochagua. Ukichagua, tumewaambia wanawake hata uwe mrembo vipi. Kuna mwanamke mmoja alikuwa hatari. Yaani anatatanisha akitembea si mchezo, booster zimechomoka vibaya sana. Anaitwa Masogange. Masogange kazikwa, shepu yote kabakia mifupa kaburini. Walikuwepo wakina Amina Chifupa, wana hela, wabunge wana hela, wote wamezikwa. Wewe una status gani? Kama kwenye hela una hela wewe? Au umebakia mkuu mshabiki wa mipira? Ndio ulikoishia huko. Kwa hiyo mabana, dunia hii tunayumba. Mitihani mitatu inawatesa watu. Mitihani mingapi? Mitatu. Chumba cha mtihani. Mtihani wa kwanza ni mtihani wa uchumi. Mtihani wa pili mtihani wa afya. Mtihani wa tatu mapenzi. Mambo matatu ya chumba cha mtihani. Karibuni chumba cha mtihani. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman ya'lamuna ma taf'alun. Waandishi wa habari wamekaa standby, wanakurekodia kila unachofanya. Ya ibn Adam, ma takallamta bikalimatin wala nadharta binadratin wala khatawta bikhatwatin illa wa ma'aka malakan yaktubani lak. Mwanadamu, usemi neno japo moja, utazami mtazamo japo mmoja, upige hatua japo moja, malaika wanakurekodia. Kama wewe bingwa wa kuzungumza mipira, jaza faili yako mipira, ila jiandae kubutuliwa siku ya Kiyama. Mdomo uliambiwa udhkurullah dhikran, mtajeni Allah.